Ndugu yangu bwana Chris. Mbona mtaani kwangu bwana?
Bwana ndugu yangu, kwanza nimeenda kule, nimetoka maskani.
Eh? Ile sio kijiwe bwana, kile ofisi kaka. Na umeona tulivyoiboresha sasa hivi. Tofauti na ulipokuja kipindi kile. Umeona bwana? Yaani sasa hivi kuanzia viwanja, majumba, sijui magodauni, sasa hivi mpaka magari. Haya ndugu yangu, lete kai.
Ishu kubwa kabisa. Kuhusiana mimi kule bwana.
Nini tena?
Kulingana na mazingira yangu ya ofisi na kule ninapokaa vitu viwili tofauti.
Basi sawa, haina shida rafiki yangu. Unajua wewe rafiki yangu tumetoka mbali kidogo. Na wewe mwenyewe unatambua. Na hatujafanya biashara leo, kuanzia leo tushafanya toka zamani. Sasa bwana, sio umewahi, sio umechelewa, ila naweza kusema umewahi. Kuna nyumba moja hivi. Nyumba kali. Mazingira mazuri. Umeme, maji ndani, Seed tank mawili mawili, yani kuko vizuri. Unajua nikwambia kuko vizuri, kuko vizuri kweli. Ile nyumba bwana, huenda leo akatoka. Au hivi ninavyoongea pengine ameshatoka. Na jinsi nilivyoiona nyumba nikaona mwanangu wewe. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa wewe kama uko vizuri, fanye mipango hapa. Wewe uamini.
Nipo vizuri, ila kesho mapema sana tunamaliza kila kitu. Yaani kikubwa tu nipaone nipapende basi hakuna shida.
Ah, basi sawa. Mimi nafikiri hilo litakuwa jambo jema. Sasa wewe nitafute kesho. Ukiwa fresh. Manake nitakupeleka ukaione nyumba. Tukitoka hapo nakupeleka moja kwa moja kwa mzee kama vipi ukalipia.
Sawa sawa.
Wewe tu utakaposema mwana.
Sasa hivi unaelekea wapi?
Ah, mimi ndugu yangu hapa sasa hivi nilikuwa naelekea moja naonana naye katika mambo haya unajua. Kuna jamaa moja ana sheri yake.
Sasa sikia.
Sasa ile sheri alikuwa anataka kuiuza. Kwa nataka nikaonane naye rangi tatu.
Sasa bwana twende, mimi nikakuachia pale, mimi kuna kijisehemu hapo naingia mara moja.
Ah, basi haina shida. Na mimi ni mwai huyu Mwarabu. Sasa ndugu yangu, nafikiri kama tulivyoweza kukuonyesha.
Sawa sawa.
Nafikiri kila kitu umekiona.
Nimeona kila kitu kiukweli.
Na mazingira yote ya ndani umeona.
Kabisa.
Nafikiri ni kazi kwako sasa. Hii nyumba kama unavyoiona. Kwanza wewe umeoa?
Kiukweli mimi nimeoa ndio.
Umeoa?
Ndio.
Ah, hilo halina tabu. Maana mzee huangalia haya mambo, hata kama ungekuwa umeoa au hujaoa, hiyo hajali. Ila anachojali zaidi ni masharti yake.
Hii nyumba bwana ina masharti. Kama utaweza kuzingatia masharti ya huyu mzee, hapa utaishi mpaka utajisahau. Yaani utaishi mpaka utajisahau. Yaani hapo unaweza kuwa na mtoto mpaka kitukuu hapa hapa. Sasa wewe ndugu yangu, hii nyumba kama nilivyokuambia ina masharti. Kama tutazingatiana haya masharti, basi tutaishi kwa raha.
Kweli.
Lakini sharti namba moja hii nyumba ni kwamba huyu mzee huwa hapendi kuongelewa. Yaani mambo ya umbea umbea huwa hapendi. Sawa?
Sawa.
Lakini sharti namba 2, hii nyumba ikifika saa 6 usiku huwa haruhusiwi mtu yoyote kutoka nje. Hata kama una tumbo lile la kuhala lile, ikifika mida hiyo ndugu yangu nakushauri chukua ndoo, weka ndani, weka kubwa. Sawa bwana?
Sawa kabisa.
Kama utaweza kufuata humo, basi utaishi kwa raha mustarehe katika nyumba hii. Haina tabu. Wewe ukitaka kuingiza mademu 100 ni wewe. Hata ukitaka wewe wanaingia 50 50 wewe ni wewe. Yaani ni wewe tu. Sawa bwana ndugu yangu.
Ni sawa, na mimi ni kuondoe wasi kabisa. Kuhusiana na hao masharti sijaona gumu.
Ndio. Ndio.
Yaani kila kitu kwangu naona kiko sawa. Kuanzia nyumba hata masharti yako sawa kabisa kwangu.
Kwa kuwa umeielewa sijamaliza sharti namba 3. Sharti namba 3, hii nyumba bwana mwenyewe hapendi mambo ya harufu harufu ya viungo viungo, sijui mmepika pilau zile kiligilani, sijui mdalasini, sijui nini, yale mambo mzee huwa hapendi. Kwa kama utayazingatia haya mambo mwanangu, utaishi kwa raha mustarehe. Yaani ushindwe wewe.
Yaani mimi kiukweli sijaona sharti gumu hata moja.
Hata moja. Basi haina shida. Umekuja vizuri. Tukamalizana naye kabisa.
Kuhusiana na hii issue kumaliza, kiukweli kabisa nisikuongopee. Kesho tunamaliza biashara na kuhamia kabisa kila kitu kesho.
Basi hiyo haina tabu. Nafikiri cha kukuongezea na kukupa faida. Unajua kijana mwenzangu.
Ni kweli.
Afu natafuta na mimi natafuta.
Ni kweli kabisa.
Ni kwamba nyumba hii bwana, kila unapofika mwaka huyu mzee huwa anapunguza kodi. Mara ya kwanza wakati anajenga huu mjengo kodi ilikuwa 80,000. Lakini sasa hivi mpaka unakuja wewe kodi shilingi 40,000. Maana yake imepungua 40 nzima. Umeona? Kwa hiyo mwakani huenda mkalipa hivyo.
30.
Mwaka unaokuja Mwaka unaokuja Mwaka unaokuja
20,000. 10,000. bure.
Sasa unafeli wapi hapo rafiki yangu?
Hakuna kufeli.
Haina kufeli. Haina kufeli kabisa kwa sababu mimi naamini wewe unatafuta. Afu wewe ni kijana mwenye ndoto zako.
Ni kweli.
Sasa ndugu yangu, miruzi mingi nampoteza Mungu.
Ni kweli.
Sawa bwana? Mimi nafikiri kila kitu tayari.
Ndiyo, Basi sawa.
Tutamalizana hiyo kesho tu. Sawa eh?
Sawa kabisa.
Zetu. Maana na mimi nataka niende, kuna mpangaji tena nataka niende.
Basi nisuke.
Na kusuka, si unajua rasta zenyewe hizi jamani.
Chomoka sana.
Sasa hizi jamani.
Nzuri mambo.
Safi, shikamoo dada.
Marahaba, mzima.
Mzima.
Za uchovu.
Aisha poa.
Aisha, huyu ndio yule dada anakuambia tumepata mgeni chumba kile cha mwisho.
Ndo huyu.
Sema unaitwa nani vile?
Nyanzila.
Nyanzila, jina lake naye umekaa kilugaluga ndio maana nasahau.
Karibu shoga yangu, hapa ndo familia tena, tushakuwa ndugu, si unajua?
Haya, asante.
Haya, poa.
Asante. Aisha. Huyu dada namwambia kila kinachojiri ni
Na wewe ushaanza.
Sio shaanza tena wewe. Afu Aisha tena atakwambia
Mume wangu, unaenda wapi?
Mke wangu, ina maana hata nikienda kujisaidia pia nikupe taarifa?
Samahani mume wangu, sikuwa na nia hiyo. Lakini si unajua masharti ya humu ndani.
Ikifika saa 6 mwisho kutoka nje. Sasa saa hizi unaenda nje kufanya nini? Kama unataka kujisaidia, si ujisaidie kwenye ndoo.
Mke wangu, mimi sio mnyama kusema jisaidie kwenye ndoo. Alafu kuhusiana na masharti, hivyo vitu alivyoviweka humu ndani, mimi haviwezi kunizuru, vitamzuru yeye mwenyewe tu.
Lakini ubishi wako huo yatakukuta makubwa.
Achana.
Wewe nani? Wewe nani nakuuliza? Nakuuliza wewe nani?
Bibi, kwa spidi hiyo bibi kakusalimia?
Wala hajanisalimia.
Namna hiyo siku ya tatu. Haya, wacha tuone mwisho wake.
Dada, kwani imekuwaje?
Mungu wangu, ni nini kilichowakuta hawa?
Mimi hata sielewi.
Hii shida. Huyu epuka huyu. Haki ya Mungu niamini, huyu epuka.
Na wewe una uhakika gani?
Na hawa walikuwa wanataka waame, ndio maana kimewakuta cha kuwakuta. Wewe nyumba ina mambo ya ajabu wewe. Utaniambia Feti.
Itakuwa na matatizo yako
Niamini ninachoongea, huyu epuka sitaki ili haki ya Mungu naambie.
yatakushinda. Jisikie uko nyumbani, sio ni aibu.
Asante.
Naona uko kimya.
Nilikuwa naongea akasema ngoja nitoke huko nipunge punge upepo, kumbe niko huko.
Tupo nje shoga yangu.
Niambie mambo yanaendaje?
Safi, mimi nikajua umelala.
Oh, nilale wapi? Nikilala unapiga chenyewe naye si atalala.
Na ulivyo mvivu siku hizi.
Wewe, uvivu unakuja hivi hivi shoga yangu. Mauzauza tu.
Mauzauza.
Hamna cha uvivu wala ni shoga yangu. Maana naongea hapa Mungu wangu naombea utanikoma. Shoga, kwani Aisha hajakwambia mambo ya ndani?
Kuhusu nini?
Basi pole shoga yangu, ngoja kama hujaambiwa nikwambie. Mama, humu ndani mwenye nyumba ni mwanga. Unajua mwanga? Baba ni mchawi yule. Baba hataki ule vizuri wewe. Hataki uvae vizuri kapendeza. Humu ndani mama, saa nyingine unaweza ukajikuta umelala unapigwa makofi tu from nowhere. Ha. Nini kulala? Yote tisa unaweza ukajikuta labda umeunjika zako maharage mama, kuja kufunua nyama mbichi. Aliweka umjui wala hujaona na nini. Na utakapochoma kwenye nyumba hii. Yaani ile kutoa mguu au kutoa vyombo vyako pale nyumba nje ya geti. Mama, mauti.
Shoga ndo hivyo alivyokuambia. Yaani ukweli ndo upo hivyo. Sijui umeelewa? Hii nyumba umeingia kutoka shida. Shoga zangu niwaambie sasa. Kwanza mimi kilichonikuta jana. Si unajua kaida yangu mimi nachelewa kurudi. Nawahi kuondoka. Sasa jana nimedamka alfajiri nipige deki niondoke zangu kazini. Kimenikuta kitu. Yaani hapa kwenyewe nakaa lakini sina amani. Napiga deki humo ndani. Nimemaliza kupiga naona nyayo.
Pole. Mbona hata kutustua?
Kwa naogopa mwenzangu we.
Hii nyumba haifai, hamna cha hii wala nini. Dalali wako aliyekuleta naye ameshindwa kweli kuambia ukweli.
Aniambie wapi? Mimi kaniambia tu nyumba nzuri, na mimi tena nilivyoona nyumba nzuri mwenzangu, geti la mbao nikaona
Shikamoo baba.
Shikamoo.
Shikamoo. Yaani wabongo wenzangu ndio hivyo.
Kaa vizuri.
Hidaya pamoja na wenzako. Hivi kuna mtu aliwahi kuja kunisaidia tofali au maji ya kuchanganyia zege hapa kwenye nyumba hii kuijenga? Nani? Nauliza, msinitolee macho. Nani alikuja kunisaidia mimi? Nani? Babako nani hapa? Mimi babako? Eti baba nisamee, tusamee. Babako, kuna babako. Ungekuwa babako ungenifanyia vitu vya kijinga hapa. Eti baba. Babako mimi nitakuwa baba mama wa kipumbavu eti niwe na litoto kama hilo. Ala, acheni mambo ya kufuatana fuatana. Kwani mnanifuata fuata bana? Ninyi hakuna, msizungumze hapa. Nyinyi nyumba hii mmekuja tena nyumba ya kisasa kabisa. Mmepewa masharti, mnashindwa nyinyi wenyewe. Maana yake nini bana?
Tusamehe baba.
Akusamee nani? Unafikiri mimi sijui? Mimi na akili kama mchwa. Ala. Watu wazima ovyo. Angalia nyuso zao zilivyowashuka. Katengeni ya kwenu. Pumbavu.
Hidaya. Hidaya. Mke wangu Hidaya. Mke wangu Hidaya. Mke wangu Hidaya. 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 Hidaya mke wangu. Hey bro, ushafika mbali? Samahani, naomba urudi hapa nyumbani mara moja na umpeleke mke wangu hospitali. Nahisi kama muda wake ushafika. Ah, basi sawa brother. Basi poa.
Haya, ha. Karibuni sana.
Asante babu.
Watu. Wacha kurukutanta mantetere.
Yeah, oh, hey, oh mama, oh mama, yeah, mama, oh, oh. Na mpapai wangu kirua, nitaupataje maua eh. We mama, papai wangu kirua, taupataje maua.
Wacha kurukutanta mantetere. Kwanza kabisa niwape pole.
Asante babu.
Niwape pole kwa yale yote yanayowakuta katika familia yenu.
Asante.
Kijana, najua unatamani sana kuwa na familia yako. Kweli si kweli?
Ni kweli, na ndio maana niko hapa nahitaji kusaidiwa babu.
Umefika kwa kibwana mwenye ukuu. Ila naomba niwaambie jambo moja. Matatizo ni sehemu ya mwanadamu. Lakini namuhurumia sana huyu mwanamke wako kwa mateso ambayo anayopitia. Bila ya shaka hii ni mimba ya tatu anashika. Kweli si kweli?
Ni kweli babu, hii ni mimba ya tatu sasa hivi.
Unaweza ukanambira mimba yako ya kwanza imetokaje tokaje?
Yaani baba, mimba ya kwanza niliposhika, kwanza nilipoanza kwenda kliniki, waliniambia kwanza kliniki hawaoni mtoto. Baadaye ikaenda ile mimba ikapotelea tumboni. Ya pili nilipofika tu miezi 6 ikatoka. Kwa nilijifungua mtoto ambaye hakutimia miezi. Kwa sasa baba, nilikuwa naomba unisaidie na hii isije ikatoka kwa sababu sina mtoto. Naomba msaada wako.
Nginire mama, nginire kilinge changu, Nginire mama nginire nataka murugega. Mama nginire, nginire mama nginire. Nginire mama kilinge changu we. Nginire mama nataka murugega.
Aya mama, matatizo yako yote mimi nayajua. Hiyo ni mimba ya kweli kabisa uliyosika, ila ya mara ya kwanza na mara ya pili hakuna kitu, haswa ya mara ya kwanza. Nyumba mnayoishi siyo nyumba salama.
Ni kweli baba, anachoongea.
Nyumba mnayoishi siyo nyumba salama. Lakini kwa kuwa mmerifika hapa kwangu, mimi matatizo yenu yote nitawatibia. Mmenielewa vizuri?
Asante.
Asante baba, tunaomba utusaidie.
Naomba tusaidie.
Ai. Oh.
Kachume mtule da, kachume mtule da. Achimbe mtiule mama dawa, chimbe mtiule dawa. Hii mtiule mama, achimbe mtiule dawa, chimbe mtiule mama, achimbe mtiule dawa mama, mtiule, kachimbe mtiule.
Haya. Hiyo niliyokupa ni kama
Ndio.
ni dawa kabisa. Hicho ni kifungo cha mimba. Unatakiwa uivale kwenye kiuno chako. Hakikisha
Ndio.
huifungui hiyo dawa mpaka pale utakapopatwa na uchungu. Sawa?
Sawa baba.
Mmenielewa vizuri?
Baba, samahani, hii dawa haina masharti yoyote labda?
Hakuna miko yoyote nyingine zaidi ya hiyo. Hutakiwi kuivua mpaka pale utakapokuwa na uchungu. Sawa?
Asante, asante.
Halikadhalika na hii. Sawa?
Sawa.
Hiyo nayo pia unatakiwa uifunge katika mkono wako.
Sawa baba, asante, nashukuru.
Sawa?
Asante sana.
Lakini nawaendelea kuwasisitiza muwe makini sana katika nyumba mnayoishi.
Sawa.
Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Haya, nawatakia safari njema.
Asante.
Hayo macho.
Ginire mama, ginire, ginire. Ginire mama, ginire kilinge changu. Ginire mama, ginire nataka murugega.
Nani aliyekwambia upike chakula kama hiki katika hii?
Samahani baba.
Samahani nini? Ni masharti tunajua kabisa chakula katika hii nyumba chenye kunukia nukia hakitakiwi. Mimi napika maana yake. Ipo haraka.
Sasa nimekukuta mzee wewe sio. Haya wewe mzee mzima ovyo, muangalie vidole vyake kama tangawizi. Naongea na wewe ndio. Kwa hiyo ulifikiri ukifanya vile nitakufa? Au ndio utaupoteza huu ujauzito? Kwa taarifa yako mzee, nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Niko vizuri, vizuri tofauti na unavyotegemea.
Mke wangu.
Hamna cha mke wangu tena, wewe nyamaza. Kwa sababu mzee ni mchawi na lazima aambiwe ukweli. Wewe utakwambia mzee ambiwe ukweli. Mzee, cheza unakochezaga sio hapa. Naongea na wewe ndio.
Mimi hapa.
Wewe epuka ndio naongea na wewe. Kacheze unakochezaga. Umezoea vyeupe hivi vyekundu vitakutia madoa.
Hamna cha tuondoke na hauniwezi.
Hebu twende ndani bwana. Twende ndani.
Kwa hiyo ile pale ulikuwa unamaanisha nini? Zile zako ulikuwa unamaanisha nini pale?
Mimi sijaona sababu ya kugombana mke wangu.
Hamna cha hujaona sababu ya kugombana. Hujaona sababu ya kugombana kwa sababu gani? Hujaona sababu ya kugombana, kumbe unafurahia mimi ujauzito wangu uharibike ila yule mzee umpandishe chati, si ndio?
Hapana.
Ila
Sawa, nimekuelewa.
yule mzee ni kumchana, tunakaa mimi wewe pamoja na yule mzee. Umenielewa sijui? Tunakaa naye yule mzee na kumwambia hakuna sijui cha kuongea naye, hakuna cha nini. Kumbe unapenda mimi kuharibikiwa. Mariki hunipendi. Mariki unanichukia. Mariki, si unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri lakini nadhani mara kwanza ulifanya upumbavu hivyo hivyo. Unakumbuka upumbavu ulionifanyia kipindi kile? Nilikukataza kupanga ile nyumba ya mzee Kibua kule. Ukang'ang'ania katokea matatizo.
Lakini mke wangu.
Sio lakini tena unyamaze. Sio lakini. Naondoka. Naondoka na mabegi yangu kuna sitaki, nimeshakwambia sitaki.
Ila usifikie huko. Usifikie huko. Mke wangu, mke wangu.
Naondoka. Naondoka nakwambia. Hamna cha mke wangu.
Mke wangu Hidaya.
Sitaki, nimesema sitaki.
Mke wangu Hidaya, tusifikie huko.
Hamna cha mke wangu wala begi langu, naomba mabegi.
Nisikilize basi. Mke wangu Hidaya. Usifikie huko mke wangu Hidaya.
Sitaki. Kwa hiyo umetoa mabegi yangu ili mimi nisiondoke, si ndio? Nataka mimi niondoke. Ndio maana nimekwambia. Wewe tangu lini lakini Mariki, mtu nyumba kama hii kweli kwa panga kwa shilingi 30 mume wangu kweli hujifikirie?
Sawa mke wangu nimekuelewa.
Utumie akili mume wangu.
Sawa mke wangu nimekuelewa. Tutakaa naye tuongea naye.
Hapana, mimi sitaki. Sitaki Mariki. Nimekupa option mbili, la tuondoke kwenye hii nyumba, hutaki, mimi nirudi zangu kwetu Matombo. Unifuate nyumbani. Nimechoshwa na hii hali ya hapa ndani, mimi nimechoshwa Mariki, sitaki.
Lakini
Lakini nini unafurahia mimi mimba yangu iharibike tena? Nakwambia hivi, ikiharibika tena kama ile ya kule mwanzo. Na kwanza sina haja ya kusubiri mimba yangu iharibike tena. Umenielewa? Naenda kwetu. Ukiona umuhimu wangu utanifuata. Haujauona umuhimu wangu baba, enough. Nimechoshwa.
Kaa chini kwanza mume wangu.
Kwa nini usingeniambia kule kule mpaka unanileta huku?
Lakini mume wangu, jambo ni zito na ndio maana siwezi kukwambia kule. Nimekuita ndani tuongee vizuri. Unataka nianze kuongea kule kila mtu asikie tunaongea nini?
Ah, naambia unasema.
Mume wangu, hii nyumba kiukweli mimi sielewi. Yaani mauzauza sio mauzauza, mazingaombwe sio mazingaombwe. Yaani imekuwa ovyo. Leo nilikuwa napika huko jikoni. Yule mzee ghafla.
Ongea yote. Wewe tulikuwa lakini kumbuka masharti ya
Jamani!
Huyu hajalogwa, hajalogwa hata kidogo. Unaelewa uzuri?
Sijakuelewa mganga, nini unamaanisha?
Utaelewa tu. Sawa. Huyu ni kiupepo tu kimempitia. Na cha kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba huyu katika kichwa chake yuko vizuri. Laiti kama angelikuwa kichwa chake ni chepesi, basi saizi huyu anko naye. Sawa. Ila cha kuambia kwamba baada ya masaa 12 huyu hali yake itatengemaa. Umenielewa uzuri?
Kuelewa mganga.
Naomba nikuulize swali. Vipi hali ya mke wako naye anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Na ile dawa niliyompa bado yuko nayo ama hayuko nayo?
Bado anatoka tangia jana alipotoka kuoga tu alikuwa nayo.
Si kweli. Mkeo ile dawa ameivua. Na hivi ninavyowaambia ana hali mbaya sana. Kufanya masiara tu basi nitakusa. Sawa. Cha kufanya mguu mosi mguu pili, mende mkamlete hapa. Kinyume na hivyo mnaweza mkaongoza. Kwa kuwa wewe ulinisaidia huyu kumleta hapa, basi naye huyu vile vile anatakiwa kusaidia wewe ukamlete mke wako hapa. Huyu binti mwacheni hapa. Umeelewa shughuli? Haya.
Haya maisha gani sasa? Mimi naona kama ni dhambi tu hii. Basi mali zenu chukueni, niacheni umaskini wangu na roho yangu. Basi mali za namna ya sizitaki. Nilifanya makosa mimi mwenyewe, lakini mnisamee bure, mnisamee bure. Ah.
Ina maana ulisahau makubaliano tuliyowekana? Ukitaka ufanye kazi au hutotaka utafanya kazi.
Shemeji.
Wewe mzee. Yaani kama wewe mchawi, sasa leo ndo nataka mimi uniroge. Wewe mzee. Mimi nishachoka. Haiwezekani kodi nalipa, unidai na inaishi fresh, lakini vituko vya nyumbani kwako mimi vimenichosha. Hata kama uko kwa majirani. Sasa wewe kama mchawi kweli toka niroge basi. Wewe unasijifanya mchawi, mimi siogopi. Ni wewe unaliwa tu.
Umekuja kunizalilisha au umekuja kuniua? Na kama unataka kuniua, niue sasa hivi ili uishi. La sivyo nitakuua ili ukazikwe.
Kwa nini? Kwa nini? Mnanifosi, mnanilazimisha. Kwa nini mnilazimishe kwa vitu ambavyo sifanyi mimi? Eh? Mimi nasema hivi, sitaki nidhalilishe.
Nani?
Mama mdogo sio.
Halo? Habari? Mbona unalia? Ndiyo. Sasa utashindwa vipi kurudi na pale ni nyumbani kwako? Ehe. Aisee. Aya, Yesu wangu. Ndio umefikia hivyo? Basi nakuja kukufuata sasa hivi. Usilie mdogo wangu, mimi nakuja sasa hivi nakufuata. Haya, asante. Hebu naomba niletee nani mkoba wangu hapo mara moja. Ili daftari langu naomba ukaniwekee ndani. Naomba uwe makini na nyumba. Kwenye mazoezi ya kwaya subiri nirudi ndipo uende. Sawa? Haya. Haya, baki salama.
Ya. Tulia, usiondoke. Na jambo nataka nikwambie. Mimi kwanza nasikitika sana kwa hali ambayo unajua mimi sio mbaya, kwa sababu wakati mwingine tamaa ndio zinatuponza sisi kwa kutaka mali zisizokuwa za halali, tunaingia kwenye matatizo kama haya.
Shikamoo baba.
Mimi sio baba. Mimi sio baba yako.
Hamna shida baba, uwe na amani. Kaa chini mdogo wangu.
Alafu wewe nimeshakwambia sitaki kukuona hapa kwenye nyumba yangu. Kwani unafuata hapa nyumba yangu? Maana yake nini? Na leo hii tutamalizana mimi na wewe.
Utamalizana naye kivipi? Wewe sio Mungu. Ya Mungu yatabaki kuwa ya Mungu tu. Na mwanadamu ana mipaka yake. Huwezi kumwambia mwanadamu kwamba mtamalizana kivipi. Hata kitabu cha Mungu kinatuambia kwamba kwenye Wakolosai 1 mstari wa 13 kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini pia vile vile kwenye Isaya 41 mstari wa 10 unatuambia kwamba usifadhaike wala usiogope. Kwa hiyo mdogo wangu, jioni ya leo nakwambia usiogope wala usifadhaike, kwa sababu yupo Mungu ndiye mwenye mamlaka ya mwisho na wala sio mwanadamu. Mungu ndiyo mwenye mamlaka, sio mwanadamu, na ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Leo tutakwenda kukanyaga nyoka na nge katika eneo hili. Tutakwenda kusambaratisha kila nguvu za mwovu ibilisi shetani. Basi tunyenyekee mbele za Mungu, hasa mdogo wangu, kunja mikono yako, tuombe Mungu na Mungu atashuka na atafanya mambo makubwa ambayo hatujayatarajia. Mungu wetu na Baba yetu, ni saa nyingine tena tuko mbele zako. Tunaomba toba, tunaomba rehema, kwa sababu sisi ni wanadamu tu, na neno lako linasema maombi ya wenye dhambi ni sawasawa na kelele mbele zako. Nasi tunatubu, tunaomba toba na rehema, kwa sababu tunaingia katika kuomba na kushukuru. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha, hakuna Mungu kama wewe. Na achilia nguvu zako mahali hapa Bwana, na achilia nguvu za Mungu zikatamalaki mahali hapa, uweza wako na nguvu zako zikashuke, maana hakuna linaloshindikana kwako, yote yanawezekana kwako wewe. Na achilia moto kuanzia utosini mpaka moto wa Yesu ukapenye, ukakate kila aina ya vibuyu, nabomoa kila aina ya vibuyu, nabomoa kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga, kila ilizi alizozifunga, na kamata huo upanga wa Mungu ukatao kuwili, na kata mailizi yake, na kata kwa jina la Yesu, na kata kwa jina la Yesu, na kata kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu ukatamalaki, moto wa Yesu ukachome kila aina ya ilizi, kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga, katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu uliye hai, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa Bwana, na kushukuru kwa matendo makuu ambayo umeyafanya kwa huyu mzee. Nasema Mungu asante kwa sababu umemkomboa huyu mzee, na kushukuru Mungu wangu. Yeremia 33 mstari wa 3 unasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Nami Bwana naomba ukanionyeshe mambo makubwa na magumu ndani ya hii nyumba, ukanionyeshe nguvu ambazo ziko zinatawala ndani ya hii nyumba. Na achilia nguvu zako na uweza wako. Natuma malaika Gabrieli ndani ya hii nyumba, natuma malaika Gabrieli akapambane na kila roho zilizoko humu ndani. Natuma malaika vita na silaha zao, naangusha ule ukuta, ule ukuta wa Yeriko, kama ulivyoambia watumishi wako wa Mungu, siku ya kwanza wazunguke mara moja, siku ya pili wazunguke mara moja, siku ya pili wazunguke mara moja, lakini siku ya saba wakazunguke mara saba, na huo ukuta utaanguka. Nami nazunguka katika ile eneo, nashusha nguvu zako na uweza, natuma moto wa Yesu ndani ya hii nyumba, naenda kuangusha huo ukuta, naangusha ukuta ulioshika nguvu za shetani, zile nguvu za shetani zilizoshikilia hii nyumba naziangusha kwa jina la Yesu. Napiga kila aina ya uchawi, napiga kila aina ya uganga, napiga kila aina ya madhabahu. Orikarabosika, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha, hujawahi kuniacha, hujawahi kunipungukia. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto ukatamalake, ukapigana na kila nguvu, nguvu zilizoshikilia mizukule, nguvu zilizoshikilia kila roho, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeweza, hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza, hujawahi kushindwa Bwana. Asante Mungu wangu uliye hai, asante mfalme wa amani, asante Elishadai, hakika wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu Shinda. Wewe ni simba kabila la Yuda, ukiingia kila sehemu unaunguruma. Wewe ni simba kabila la Yuda, unguruma mahali hapa, unguruma Mungu uliye hai, unguruma mfalme wa amani, unguruma Elishadai, katika jina la Yesu. Narudisha ufahamu, narudisha ufahamu, narudisha ufahamu kwa watu, narudisha akili zao ambazo zilishikiliwa na uchawi, ambazo zilishikiliwa na uchawi, ambazo zimeshikiliwa na waganga. Narudisha ufahamu kwa jina la Yesu, narudisha ufahamu kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, rudisha ufahamu wa watu, rudisha ufahamu wako Bwana. Naachilia nguvu zako, naachilia ufahamu wako, naachilia nguvu zako zikatamalaki ndani yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tamalaki Mungu uliye hai, inua watu wako, inua ufahamu wao, inua kwa jina la Yesu, inua kwa jina la Yesu. Inawezekana. Wewe Mungu ni zaidi ya wachawi, ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya mizimu, ni zaidi ya roho zozote za kuzimu. Wewe ni Mungu ambaye uko, wewe ni Mungu, wewe ni simba kabila la Yuda. Unapoingia kwenye eneo, wewe unaunguruma, unaunguruma Bwana, unaunguruma Jehova, unaunguruma mfalme wa amani. Baba, asante, nakushukuru Mungu, nimeona uweza wako, nimeona nguvu zako Bwana, nimeona ukitamalaki mahali hapa, nimeona Bwana, hakika wewe ni Ebeneza. Nakushukuru Bwana, sio kwa akili zangu, sio kwa maarifa yangu, bali ni kwa uweza wako, bali ni kwa Roho Mtakatifu ambaye ameweza kutembea mahali hapa. Jina lako lihimidiwe Bwana, jina lako lishukuriwe, jina lako lihimidiwe. Thank you Jesus.